Ujuzi wa kiufundi kujisajili ili kukabidhiwa vyeti rasmi vya kuwatambulisha na ujuzi huo na kuwapa nafasi ya kuwa na uwezo wa kupata nafasi za kazi na kupata kandarasi mbalimbali zinazohitaji maarifa hayo. Akizungumza katika chuo cha kiufundi cha Kenya Coast kisiwani Mombasa, katibu katika idara ya TVET Esther Moria alitaja kuwa tayari wametoa mafunzo kwa takriban maafisa 800,000 ama 2800 nchini watakaoongoza kuwatahini wafundi watakaotuma maombi ya kukabidhiwa vyeti. Isitoshe, amesema kuwa mbinu hiyo itapunguza kipindi cha wanafunzi kwa shuleni, hivyo kuhakikisha kuwa rasilimali kazi yapatikana kwa wingi na wa kimataifa.
Wa Kenya Credit Accumulation and Transfer System. Hiyo ni ya, na tumefanya hiyo policy na university. Kwa hivyo anaweza sasa kuchukua hizo skills zake amesoma kwa TVET, aende university na ataanza third year, I mean second year, kulingana na vile atakuwa assessed hapo kwa university. Lakini hakuna mtu atatoka TVET aende akaanze first year university. Hapana, iko hiyo credit, I mean policy ya kutransfer the credits. Kwa hivyo tumekuja hapa ndio tusikizane na hii region. Tutaenda kwa hii Kenya mzima. Tumekuwa kwa region zingine na leo tuko hapa Coast Region ndio tu insist, ndio tu agree with my principals, my trainers, my registrars, my deputy principals ya kwamba hii ndio sasa mahali serikali ya Kenya imelenga, na sisi kama department ni responsibility yetu ya kuimplement hii mwendo wa serikali ndio watoto wetu waweze within the shortest time possible kuwa na ile skill inaweza kuwasaidia waende huko nje na wapate.